Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.
Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye The Black Chair hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala SK Ruwawizi. Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika show hii ambayo bila shaka umekwisha angalia mara mbili na of course umeshaanza kuipenda, au sio? Kwa hiyo leo kama kawaida kuna story mbili tatu na kuna surprise moja kubwa sana hapo baadaye. Endelea kusikiliza. Kulikuwa kuna kesi mbili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Kesi ya kwanza ilikuwa ni yake, of course ni shauri wanaliita, kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz, ambapo kama unakumbuka kwamba Hamisa alishitaki katika hii mahakama akitaka kwamba mtoto wake aweze kuhudumiwa ipasavyo na Diamond Platnumz. Kwa hiyo leo Diamond na Hamisa walikwenda katika mahakama na Diamond aliongea na akasema kwamba hakuna tatizo lolote, ni kwamba wamekwisha solve, wameongea kama watu wazima. Lakini the most interesting part ni kwamba jinsi Hamisa alivyokuwa excited na hii siku, jinsi ambavyo siku alivyoianza. Kwenye gari alikuwa akisikiliza nyimbo za Diamond peke yake, ikiwemo Eneka, Love You Die, ikiwemo mwingine huu unaitwa Sikomi. Nyimbo zote ambazo alikuwa anasikiliza asilimia karibu 100 zilikuwa za Diamond Platnumz, na hii aliionyesha katika akaunti yake ya Snapchat. Check it out.
Kanichambua moyo kakaranga, mwenye wivu wa kinyonge kweli, anachonitaka bebe utamu shonaga doze mabuyu mashaka mtembezi zaga zigizigi watona mabigibigi kitandani ni kwichi kwichi sasa tukijikijiki ipo sasa mapenzi basi, ila nang'ang'ania, najaribu kuipinga nafsi. Esma ananiambia mdogo wangu mapenzi basi, ila nang'ang'ania, nikiumizwa na huyu kesho ya mwingine. Mbona sikomi, sikomi. When I say I love you, believe me it's true. Aga eneka, ninakupendaga. The only thing I have in my life is you.
Well, kingine ambacho kimefurahisha zaidi ni post ambayo aliweka katika Instagram ambayo inamuonyesha akiwa kwenye gari na akawa ameweka alama ya ile emoji ya dola, au sio? Sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini kile ambacho nimejifunza leo kutokana na hizo video za Snapchat zake Hamisa na kile ambacho Diamond Platnumz amekizungumza pia ni kwamba guys, hawa watu hawana uadui kama vile ambavyo sisi tunafikiria. Wanaweza kuwa wameachana kweli, lakini sasa hivi inaonyesha kila dalili kwamba wana sio kimapenzi, lakini wanajaliana, kwa maana kwamba hakuna chuki baina ya watu hawa wawili. So hiyo you can rest assured kwamba hawachukiani kiivo, na sasa hivi wameamua kuwa pamoja kumhudumia mtoto wao Dylan. Hiyo sio kesi pekee ambayo imeendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Pia Wema Sepetu leo alikuwepo pale, na yeye kama unavyojua anakabiliwa na kesi ya matumizi ya madawa ya kulevya, na leo alikuwa na wakili mpya ambaye ni Albert Msando baada ya yule wa mwanzo ambaye ni Peter Kibatala kujiondoa. Na leo mahakama imemsikiliza shahidi wa pili upande wa mashtaka Inspector Wile, ambaye alikuwa akieleza mahakama kuhusiana na sampuli ya mkojo wa Wema aliopeleka kwa mkemia mkuu wa serikali. Shahidi huyu alikuwa akihojiwa na wakili wa huyo alikuwa akihojiwa na wakili huyo mpya ambaye ni Albert Msando. Maswali magumu magumu sana alikuwa akiulizwa pale. Lakini pia shahidi alieleza kuhusu upekuzi waliofanya kwa Wema na kukuta msokoto wa bangi jikoni juu ya kabati na msokoto wa bangi uliotumika ukiwa ndani ya kiberiti dirishani katika chumba wanacholala wafanyakazi wawili wa Wema Sepetu. Kesi hiyo hata hivyo imeahirishwa hadi Februari 26 na 27 mwaka huu itakapoendelea kusikilizwa kwa mashahidi wa upande wa mashtaka. Kwenye kesi hiyo pia wapo Angelina Msigwa na Matrida Abbas ambao wanakabiliwa na mashtaka mawili ya kukutwa na kutumia dawa za kulevya wakiwa kwenye makazi ya Wema huko Kunduchi Ununio. Kwa tunasubiri hiyo siku itakuwaje.
So Vanessa Mdee ana album yake Money Mondays, na hivi karibuni ametoka Nigeria ambako alikuwa akifanya media tour. Kabla ya hapo alikuwa Nairobi nchini Kenya. She's working hard, she's going hard kwa ajili ya kupromote album hii. Na kama ulikuwa hujui, yeye mwenyewe anasema kwamba ametumia eti zaidi ya shilingi milioni 100 ya kutayarisha album hii. You can imagine pesa zote hizo ameziwekeza katika kutoa album. So leo amekwenda, siku ya Alhamisi amekwenda Zanzibar ambako amefanya album launch pia. Amefanya uzinduzi wa album hiyo pia. So haya ni matukio ambayo ameyaweka katika Snapchat kueleza ama kuonyesha jinsi ambavyo kile ambacho kimeendelea. Lakini kingine ni kwamba amekwenda na mpenzi wake Jux ambaye yuko bega kwa bega kuhakikisha kwamba girlfriend wake anafanikiwa katika promotion ya album hii ya Money Mondays. Hebu mtazame.
Iko poa vi, japo vi bwana hujatupa muda maalum wa kufika, tumechelewa sana vi. Uliniambia saa 2. 12 kwa. Mimi nasikia 2. Umeula wapi mambo yangu haya? Hapa leo nipigia. Hamna, yaani hii imetafutwa tumetolewa imewekwa. Lei, wamwona vi? Vi, tole 5.
Thank you. How's your son? He's fine. He's coming on Saturday. You miss him, eh? I do. But oh yeah, of course. All of them.
Zari The Bosslady ameposti video hii hapa ambayo inamuonesha Tiffah akiwa anachezea ile collection ya macheni, mapete, bangili na vitu vingine vyote ambavyo ni vya dhahabu ama vya silver ama vya nini. Yani ile kabati ama ile wardrobe imejaa vitu fulani like very expensive. So alikuwa akichezea na kama ana play around na mama yake, na nikaona ni kitu kizuri pia kuweza kuona kikuchangamshe kama ulikuwa uko down, uko wapi, ukimwona Tiffah bila shaka atakufurahisha. Hebu iangalie video.
You are messing my stuff. I'm tired for this.
Wow.
Tiffah, I'm so tired for this. Put it back.
No.
I'm done.
Wow.
Tiffah. No, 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 can you stop? Put my stuff back. Put it back.
No.
Put it back now.
I don't put it back.
They know your stuff, madam. No, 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 can you stop? Put my stuff back.
Mastaa wametoka mbali sana. Ukimuona star amefanikiwa, amependeza, unajua zile anaendesha gari kali ama amejenga nyumba nzuri, usifikiri kwamba hivyo vitu vimekuja kwa bahati bahati, amehaswa sana. So siku ya Alhamisi kama unavyojua, katika mitandao ya kijamii kuna kile kinachoitwa TBT, Throwback Thursday. So kuna picha ambayo Vincent Kigosi ameiweka katika mtandao wake wa Instagram, katika akaunti yake ya Instagram, akiweka TBT ya muda mrefu sana. Yaani ukimwangalia Vincent wa sasa hivi na ukimwangalia huyu wa zamani, unaona ni kama vile watu wawili tofauti kabisa. Jamani, pesa ni nzuri sana, tufanye kazi kuzitafuta.
Can you imagine huyu hapa Ray ambaye unamuona sasa hivi na jinsi ambavyo alivyokuwa zamani. Check it out. Lakini kabla hujaiangalia nikusomee kile ambacho amekiandika. Amesema TBT ya kibabe long time na nyuka pamba kama Sebastian Maganga. Jaden the greatest kipindi hicho afya pure drinking water yalikuwa hayajaingia. Hiyo ndio ilikuwa shida. Of course ametumia pia post hiyo kupromote maji yake haya afya ambayo of course aliyapata baada ya ile kauli yake kwamba amekuwa mweupe kwa sababu ya kunywa maji. So hawa jamaa wawekezaji wakaona kuna fursa hapa, wakamtumia na sasa hivi ndio balozi na anatangaza haya maji. Lakini more of the story, fundisho katika story hii ni kwamba kama upo una hustle hujafanikiwa, tambua kwamba kuna siku utakuja kufanikiwa. Endelea kupiga kazi, endelea kumtumainia Mungu, endelea kujituma na usikate tamaa katika kazi yako. Na hizi ndio picha ambazo ukiziangalia kama ulikuwa umekata tamaa, unapata moyo wa kuendelea kwamba kama Vincent alikuwa hivi na sasa hivi hebu muangalie jinsi alivyo. Nadhani inakupa moyo zaidi. Nilikuambia kwamba leo nina surprise, na surprise yenyewe hii hapa.
Hello, mambo vipi wana SNS, Baby Sky hapa. Najua wengi mlikuwa mnatamani kuniona. Here I am guys, najua mtakuwa mmefurahi. Na leo nitawasomea comments. Katika segmenti hii ya comment huwa tunachagua story moja katika zile tulizoziweka, na leo nitawasomea comment kutoka kwenye story ya mrembo aliyemtongoza Millard Ayo Instagram, aomba radhi. Na tutaanza na Fatma Amrana. Fatma Amrani yeye amesema, kiki ulioitafuta ushaipata, maana mimi hata nilikuwa sikutambui ila nimekujua. Gerard Kebona 55 yeye amesema, hakuna kibaya guys, just feeling expression. Hujakosea hata kidogo, sema maneno ya watu tu. Pretty Jackie yeye amesema, she did nothing wrong. Hata wanaomtukana huyu msichana sijui wanamtukania nini, and she is beautiful. Wanaweza match na Millard Ayo. Zamzam Hamisi amesema, sasa kama wampenda kweli mbona waomba radhi? Rahima Juma yeye amesema, makubwa tena jamani, wabongo mna nini jamani? Hivyo vinani vyenu mbona vinawashwa washwa tu kila wakati? Ebo, kujitongozesha tu kwa wanaume, pumbavu. Hizo ndio baadhi ya comment katika nyingi ambazo wana SNS wameamua kushare, lakini tumechagua hizi ili tupate muda wa kuwapa story nyingine zaidi. Till next time, bye.
Asante sana Baby Sky kwa kutusomea message leo za wana SNS. Bila shaka umefurahi na panapo majaliwa utazidi kumuona na kumuona zaidi. Nakushukuru sana kwa kusikiliza The Black Chair na kushukuru sana kwa kutazama The Black Chair leo hii hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala, SKT Rwa Wizi. Ciao.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.